Mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, na ni mchezo wa mwisho utakwenda kushuhudia mwanzoni mwa mwezi wa tatu. Mnyama Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao utakwenda kuamua anabaki ama anatinga tena katika hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Ni siku ya tarehe 2 mwezi wa tatu katika dimba la Benjamin Mkapa tutakwenda kushuhudia Simba Sports Club akimwalika Jwaneng Galaxy. Nipo hapa na KISUGU, shabiki lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club, Bwana Lunyas. Yeye aniambie kwa upande wake kuelekea mchezo huo ambao anategemea kufuzu, nini anakitegemea, lakini pia mtani wake tayari amekwisha iendea hatua ya robo fainali, hafadhaiki, hapati hofu, haumii. Katika hili naitwa Jadu, anayekupa picha ni Jackie Kivoice. KISUGU, uko sawa sawa?
Yes, kaka. Niko vizuri, namshukuru Mungu kama unavyoniona hivi.
Unyama ni mwingi.
Yes, unaona tabasamu limekuwa la hali ya juu sana.
Hali ya juu.
Sana tabasamu.
Sasa unatabasamu wakati bado hauna uhakika wa kwenda robo fainali.
Siku zote sisi kawaida Wazaramo au Wandengereko tunapotembea na familia, baba anakuwa nyuma.
Okay. Yaani ukitembea na familia
Baba anakuwa nyuma, iwe usiku iwe mchana, kama watoto, kama kuna wajukuu, kama kuna mke wanatangulia mbele, alafu baba anakaa nyuma kwa ukongoja. Maana yake ndio mlinzi wa amani katika familia yote uliongoza mbele.
Unataka kusemaje KISUGU?
Wewe mwenyewe umesema kwamba jamaa wametangulia, lakini wametangulizwa.
Ndio.
Kuna kutangulia na kutangulizwa. Wao wametangulizwa, na ndio maana nikasema sisi Wandengereko na Wazaramo tunapotembea iwe usiku iwe mchana, baba mwenye familia anakaa nyuma, anapiga koti lake na kongojo na kofia yake, analinda familia yake iliyoko mbele. Kwa hiyo Jumamosi tunakwenda kucheza na Jwaneng Galaxy. Haitakuwa mechi rahisi. Moja, Jwaneng Galaxy naye ana matumaini kama anaweza kufanikiwa kupata ushindi, maana yake naye anaweza kwenda robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Sahihi.
Lakini pili, Jwaneng Galaxy anakuja ndani ya kichwa chake akiamini mimi Simba nawaweza kwa sababu wameshawahi kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tatu, hatuendi kucheza na Jwaneng Galaxy pekee. Tunakwenda kucheza ndani yake kuna Utopolo FC.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunakwenda kucheza na timu mbili. Na hili jambo ninalozungumza ushahidi mimi ninao. Wenyewe kwenye management ya Yanga wamenithibitishia hilo. Na simu kunipigia kunambia jipangeni kwa sababu sisi tunakwenda kuwasaidia Jwaneng Galaxy. Wanasema watawapokea, wataonyesha kila njia na watawapa mipango yote ya vita. Niwaambie tu wana Simba, ni vita ya watu wote tunakwenda kupigana hii. Sio vita ya kimchezo, sio mechi nyepesi kama jinsi ambavyo wanavyozungumza kwenye WhatsApp, wanavyozungumza kwenye mitandao ya kijamii. Unajua jana msemaji wa Simba alisema kuambia wana Simba kwamba muda wote mpaka tunafika katika hii mechi tuzungumze mambo ya Simba tu. Alikuwa na maana kwa sababu kuna mambo mengine kama msemaji hapaswi kuyazungumza kwa nafasi aliyokuwa nayo. Lakini mimi kama KISUGU nazungumza. Sina hofu, sina mashaka, ni mtu ambaye nina confidence kubwa. Hawa Utopolo hawa, na sisi tunawaambia hiki ambacho walichokwenda kufanya huku ni kwenda kuihujumu Simba Sports, hatutakubali.
Lakini nilisikia kwamba pengine ambao wanatamani hii mechi iishe ni Wydad Athletic Club, na za chini chini wanasema kwamba Wydad watatuma watu waje kwa kufuatilia kwa ukaribu hii mechi kwa sababu wanaamini wao watamfunga ASEC na nyinyi mkipola dhidi ya Jwaneng wao wanapenya. Sema kama wanasema Wydad ndio watakuwepo hapa.
Msiwasingizie Wydad. Tusiwasingizie Wydad. Mimi nazungumza watu ambao ushahidi nao. Wamesema kupitia kwenye simu yangu.
Wamekutafuta.
Si umeelewa vizuri? Kupitia kwenye simu yangu. Dunia ya sasa ni wazi sana. TCRA wapo. Kama kuna mtu anabisha, tuna uwezo wa kwenda kuzitafuta hizi sauti tukazipata. Niwaambie wana Simba tunakwenda kucheza mechi ngumu. Unajua kawaida yangu mimi mara nyingi ninapozungumza watu wanachukua kama bla bla. Unakumbuka kuna muda fulani nilizungumza kuhusu uwanja wa Chamazi Complex. Wakanilani sana, lakini mwisho wa siku wakanipigia simu na maokoto wengine wakatumatuma, mzee ongezea vocha hizi.
Sasa bora mchezo wapi kuliko pale.
Kwa hiyo nawaambia tunakwenda kucheza mechi ngumu. Lakini niwaambie Jwaneng Galaxy. Na niwaambie hawa wanaokwenda kuwasaidia Jwaneng Galaxy wanajisumbua.
Uwezo wa kumfunga Jwaneng nyinyi mnao?
Tumejipanga brother. Jwaneng Galaxy katika miaka 15 iliyopita hajawahi kuja kucheza mechi ngumu kama anakuja kucheza katika Benjamin William Mkapa.
Okay.
Mechi brother ya maamuzi. Mechi ambayo wanakuja Jwaneng Galaxy, Simba wanataka kwenda robo finali kwenye maisha yao. Hatuingii kitoto. Kujionea toto mjini, tunaingia total. Kwa hiyo niwaambie mechi itakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu. Na kama alivyosema msemaji, Simba ya wote. Tukifungwa tunafungwa wote na tukishinda tunashinda wote. Maana yake kama ni hivyo tunakubaliana, nguvu ya watu wote inafanyaje? Inahitajika ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri. Jana kuna mawasiliano yametoka Botswana na Tanzania. Yapo. Moja ni kutengeneza mikakati namna ambavyo Jwaneng Galaxy anaweza kuja kuishi ndani ya ardhi ya Tanzania na kupata matokeo na kuondoka. Brother, sitani, I serious. Watu wamejipanga kuja kutuhujumu.
Wapo serious.
Wako serious.
Lakini nyinyi hii haiwapi hofu wala nini?
Unajua Simba ni klabu kubwa. Pembe nne zote za dunia, pembe nne zote za Tanzania. Simba tumeweka kamera. Nini kinafanyika? Nani anaongea?
Naona.
Nani anataka kufanya nini? Kwa niwaambie wanajisumbua. Kazi kubwa ya mashabiki wa Simba ni kwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Masuala mengine tunawachia watu ambao wanahusika. Ndani ya pichi dakika 90 tumwachie Benchika na wachezaji wake wanakwenda kuiamua, lakini nje ya uwanja management ya Simba wamejipanga vizuri. Kazi yetu sisi mashabiki ni kwenda tu kuujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Hayo mambo mengine yanakwenda kutekelezwa kwa 100%.
KISUGU, mechi iliyopita tulishuhudia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa wanajangwani ama wananchi wakipata ushindi wa bao 4-0. Tuje kwenye eneo lenu nyinyi kama mashabiki. Uwanja tuliona mashabiki hawakujaa, lakini walikuwa wengi wa kutosha. Mechi yenu nyinyi mnakwenda pale, tumemsikia msemaji jana akisema kwamba wanahitaji watu 60,000 tu ili waonyeshe kwamba kujaza uwanja ni kazi ya Simba Sports Club. Unaamini kwa hichi ambacho kinaendelea na ugumu wa mechi ambayo iko mbele yenu, mtakwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa?
Moja ya sababu kwenda kuujaza uwanja Benjamin Mkapa. Kwanza moja ni kawaida ya wanasimba kuujaza uwanja Benjamin Mkapa. Lakini pili, wanasimba katika miaka miwili iliyopita hakuna mechi wanayohitaji kama hii mechi ya Jwaneng Galaxy. Lakini tatu, wanasimba tunajua tunapokwenda kuja wengi katika uwanja Benjamin Mkapa tunaongeza spirit ya upambanaji wa wachezaji wetu. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo swala kubwa liliopo sisi ni kwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Ni jambo la kawaida, na ili ukitaka kujua wanaume hawa wana uwezo wa kujaza, nenda kauliza kwenye mpira wao katika bara zima la Afrika, mpaka tunzo wametoa kusema hawa ndio mashabiki bora Afrika.
Ijapo mnazidiwa mashabiki kwa takwimu zilizotoka kwenye mitandao.
Hizi takwimu zao acha waendelee nazo. Unajua kuna watu wengine wanaishi katika mahesabu ya kuhesabu vidole. Alhamisi nitapata 20,000, Ijumaa nitapata 30,000, Jumamosi sijui nitapata laki, akijumlisha karibu ni milioni. Kazi haijafanyika. Lakini kwa nini tusimzungumzie yule ambaye tayari anacho mfukoni? Sisi watu wanaonekana. Wao wanazungumza kwenye mitandao, sisi watu wanafanyaje?
Wanaonekana.
Hivi leo unacheza kwenda kuitafuta robo finali, una mashabiki wengi kwa mujibu wa maelezo ya mitandao ya kijamii, mna mashabiki zaidi ya milioni 35. Uwanja ule unajaa watu 60,000. Mnakosaje uwanja ule hata watu kufika robo, hapo mnatangaza nyinyi mko wengi? Mnatengeneza propaganda kwenye uasilia.
Kwa nini tutaona?
Brother, unashaka na hilo? Sisi ndio watu wa kwanza kutengeneza history katika nchi hii. Siku ya Jumanne tunacheza mechi na Al Ahly saa 9 uwanja umefungwa ule.
Watu wametapika.
Viongozi wa Al Ahly wanaingia pale wanaujiza, jamani leo holiday, wanaambiwa leo sio holiday.
Siku ya kazi.
Siku ya kazi. Hawa ndio Simba Sports. Kwa hiyo tunakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa.
Tumalizie KISUGU, kwa mashabiki ambao wanakutizama hivi sasa ambao bado hawajapata ule mzuka wa kwenda kutizama mchezo huu, unawaambia nini?
Niwaambie kwamba tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa. Tiketi zipo, vituo vishatangazwa vya kwenda kuuza tiketi, lakini sisi ni mashabiki wa 12, wachezaji wa 12. Sisi ni watu bora kwenye football. Ili kuonyesha ubora wetu, maana yake lazima kwenda kuisupport timu yetu. Sio vizuri? Tutakapojaa kwa wingi kama nilivyosema awali, maana yake tutapeleka spirit ya upambanaji kwa wachezaji wetu. Mimi bahati nzuri mara nyingi napenda kuongea na wachezaji wa Simba. Wananiambia siku zote wakiuona ule uwanja kwenye yai lile watu wamejaa, kuna mzuka maradufu unapanda wa kupambanaji kuwapambania wale ambao wanafanyaje, waliokuja Wengi uwanjani. Si umeona vizuri? Kwa hiyo moja la kuambia mashabiki wa Simba ni kuweza kuchukua ticket na kwenda kukutana katika uwanja Benjamin Mkapa. Swala la dakika 90 tunamwachia Master Benchika pamoja na kina Muzamiru Yasin, kina Mohamed Hussein Tshabalala, akina Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, kina Papa Omar Jobe.
Papa Omar Jobe.
Kwa hiyo tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa ili kwenda kuisupport timu yetu.
Nashukuru sana.
Asante sana.
KISUGU anamaliza hivyo. Mimi naitwa Jadu, niko na Jackie Kivoice. Hii ni Ayoma Media.